Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Jina langu ni Erick Masha Douglas. Naam, Gachagua sasa ammaliza Uhuru Mlimani na Nairobi. Chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kinazidi kujitokeza kama tishio kubwa kwa Jubilee, chama cha aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta, huku kikivamia ngome zake za kisiasa za Mlima Kenya na Nairobi. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia, Jubilee imepata pigo jingine, viongozi wake kadhaa waliochaguliwa wakitangaza kuhamia DCP. Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan ndiye wa hivi punde kuondoka Jubilee, hatua inayoonyesha kuwa ushindani kati ya vyama hivyo haupo katika eneo la Mlima Kenya pekee. Nairobi, wabunge wote watatu waliochaguliwa kwa tiketi ya Jubilee wametangaza kuwa watatetea viti vyao kwa tiketi ya DCP ya Rigathi Gachagua. Hao ni Bwana Hassan, Mark Mwenje wa Embakasi Magharibi na Amos Mwago wa Starehe. Mlima Kenya, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega aliyedhaminiwa na Jubilee pia amehamia DCP kwa Rigathi Gachagua. Viongozi wengine wa Jubilee wakiwemo wabunge walioteuliwa Sabina Chege, Aden Keynan Eldas, Samuel Arama Nakuru Mjini Magharibi, John Waluke Sirisia na Rachel Nyamai Kitui Kusini wameegemea serikali jumuishi. Kuhama huku kunaweza kudhoofisha uwezo wa Bwana Kenyatta kujadiliana kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 na kufanya Bwana Gachagua kuwa mhusika mkubwa katika siasa za upinzani. Akizungumzia hatma ya Jubilee, Bwana Kenga alisema wazi kuwa chama hicho kimekufa kisiasa Mlima Kenya na Nairobi. Hakuna Jubilee Mlima Kenya na Nairobi. Tatizo linaloikabili Jubilee ni ukosefu wa uongozi. Tulipojaribu kufanya mabadiliko yalipingwa, na sasa mnaona kinachotokea, kila mtu anaondoka, akasema Bwana Kenga. Hata hivyo, naibu kiongozi wa Jubilee Jeremiah Kioni alipuuza kuhama kwa viongozi hao, akisema wengi wao hawakuwa waaminifu kwa chama hicho na walikitumia tu kupata nyadhifa serikalini. Si hasara mpya kwetu kwa sababu hawajawahi kujitambulisha na Jubilee. Kwa kweli ni fursa kwetu kutafuta vijana ambao wamejitolea kuwa nguzo wa chama, akasema Bwana Kioni. Alidai kuwa DCP ya Rigathi Gachagua inaonekana kujishughulisha zaidi na kupambana na Jubilee kuliko UDA. Bwana Gachagua hata hivyo alitangaza Jumanne kuwa DCP imechukua usukani wa siasa za Nairobi baada ya Bwana Hassan kujiunga na chama hicho. Ninataka kutangaza leo kwamba DCP imechukua Nairobi, akasema kiongozi huyo wa DCP. Naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala alisema kuhama kwa Bwana Hassan ni ushahidi kuwa chama hicho kinageuka kuwa na sura ya kitaifa, huku katibu mkuu John Methu akiahidi uteuzi wa haki kwa wagombeaji. Nimejiunga na DCP kwa sababu ni chama kinachotaka mabadiliko halisi, akasema Bwana Hassan. Kwa kuhama huku, vita vya kisiasa kati ya DCP na Jubilee vinaonekana kuingia katika hatua mpya, huku Nairobi na Mlima Kenya zikitarajiwa kuwa maeneo muhimu ya mapambano kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Naam, kesi kuhusu mauaji ya wapanga mikakati wa Rais William Ruto uchaguzi wa mwaka 2022 yasitishwa. Mahakama Kuu jana ilizima kesi ya mauaji dhidi ya maafisa 15 wa usalama waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya kuwateka na kuwaua raia wawili wa India na dereva wa teksi Mkenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Jaji Francis Olele alikubali ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Renson Ingonga la kusitisha kesi hiyo, hatua iliyohitimisha mashtaka yaliyokuwa yakisubiriwa kwa zaidi ya miaka miwili. Jaji Olele alisema DPP alitumia mamlaka aliyopewa na katiba kwa njia halali. Nimebaini kuwa kuwasilishwa kwa ombi hili kulifanywa kwa mujibu wa sheria, kwa nia njema na kwa kuzingatia maslahi ya umma, jaji alisema. Hata hivyo, mahakama ilifafanua kuwa kuachiliwa kwa washukiwa hao hakumaanishi kuwa hawana hatia wala kuzuia kushtakiwa tena iwapo ushahidi mpya utapatikana. Maafisa hao waliotoka katika kikosi maalum SSU kilichovunjwa, idara ya ujasusi wa kitaifa NIS na shirika la KWS. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Naam, sare baada ya sare, wakuu wa usalama watetea mavazi mapya ya polisi.
Maafisa wa polisi nchini wataanza kuvalia sare mpya kuanzia Ijumaa na kutelekeza ile ya rangi ya samawati iliyozinduliwa wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sare hizo mpya zitachukua nafasi ya sare za sasa zinazovaliwa na maafisa wa polisi wa kawaida, huku polisi wa utawala APS na kitengo cha kupambana na ghasia GSU wakitarajiwa kuendelea kutumia sare zao za sasa. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alisema mabadiliko hayo yamekumbatiwa baada ya malalamishi ya polisi kuhusu mavazi ya sasa. "Tumeitumia sare ya rangi ya samawati iliyokolea, kwa hivyo sasa tumerudi kwenye ile tuliyokubaliana. Ninataka pia kubainisha kuwa Jumatatu nami nitakuwa nimeivaa hiyo sare mpya, akasema Bwana Kanja. Inspekta Jenerali huyo alizungumza Jumanne baada ya kuhudhuria gwaride la zoezi la polisi wa cheo cha constable waliokuwa wakipata mafunzo katika chuo cha polisi cha Kiganjo, kaunti ya Nyeri. Alisema polisi watakaotarajiwa kuhitimu Ijumaa watakuwa wa kwanza kuvalia sare hizo mpya. Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi sare hizo katika chuo cha polisi cha Kenya wakati wa hafla ya kuhitimu kwa polisi 10,000 wa cheo cha constable ambao baadaye watajiunga na idara ya polisi. Bwana Kanja alisema hatua ya kubadilisha sare inalenga kuinua ari ya maafisa na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu. Jina langu ni Erick Masha Douglas.